Zuchu amefunguka jambo ambalo hawezi akalifanya kabisa kwenye maisha yake juu ya swala zima la kupigana ama kumpigania mwanaume. Utakumbuka Mange alizungumza kwamba Zuchu alipata moto na kuna kipindi pia wakagombana, akampiga kibao sijui Gigy Money kwa sababu ya Diamond Platnumz. Lakini pia juzi kati Gigy Money na yeye akaja akafunguka kwamba Zuchu aseme kwamba ni lini amewahi kumpiga kibao sijui ni vipi, 1 2 3. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutokea, na haya yote yanakuja baada ya Zuchu kuambiwa kwamba yeye ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond Platnumz. Yaani kama angekuwa ameweza kuondoka basi angeweza kuondoka mapema kabisa kwa Diamond Platnumz, lakini kwa sababu tu ya yeye uking'ang'anizi wake ndo ambao umepelekea mpaka ameendelea kubaki kwa Diamond Platnumz, kwamba anagombana na watu, anamgombania Diamond Platnumz, kitu ambacho kimefanya mpaka Zuchu aje afunguke na kabisa kupigana, na hawezi kabisa pia kugombana na mtu yeyote eti kwa sababu ya mapenzi, unajua. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutokea sasa hivi, na ni moja kati ya habari ambayo imeendelea kutrend kwamba hawezi kupigana na siwezi kupigana kwa maana yoyote ile pale. Sasa moja kati ya kitu ambacho pia tumesanuka nacho ni hicho hapo, na kama ulikuwa unajiuliza ni vipi Zuchu anaweza akafight na mtu kwa sababu ya mapenzi, yeye amesema hawezi kupigana yani, na ikifikia hatua hiyo basi ujue kabisa kwamba amezungumza mpaka kwamba ikifikia hatua hiyo basi ujue kabisa huyo sio wake, yani mpaka ikifikia hatua ya yeye kwenda kufight basi ujue kabisa anayemfightia huyo siye wake kabisa, yani itakuwa amefikia point of no return. Na kwenye hiyo video clip ambayo aliposti alipokuwa Insta live Zuchu, na anapokuwa anazungumza amesikika pia akizungumza kwamba hajawahi na haitokuja iwai ama haitokuja ikae itokee yeye apigane na mtu eti kwa sababu ya mwanaume, na sio mwanaume tu ambaye ni sio tu Diamond bali mwanaume awaye yeyote yule pale. Sasa baada ya Zuchu kuzungumza hayo, comments zimekuwa ni mingi sana. Kuna huyu nimeona anaitwa official_Miguel ameandika Mange ni zaidi ya jeshi la mtu mmoja. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Rafaeli yeye ameandika ni vile tu watu wanafiki, Zuchu kamjibu kisomi, ni vile tu huyo dada yenu wa taifa hana akili, mnamjaza ujinga, unajua. Alafu pia kuna im_woza anasema wewe ni mtoto mdogo, subiri urithi wa dash dash dash. Da, kuna neno ambalo ameliandika hapo siwezi kwenda nalo hewani. Lakini pia huyu Ben Line yeye anazungumza kwamba ameandika kwamba hii nchi mtu hawezi toka hata online kidogo apunge upepo, kirudi tu live imeisha na umepitwa. Ndivyo ambavyo amezungumza, unajua. Lakini pia huyu anaitwa Mina Haji ameandika kwamba hajasema hujaolewa, usibadilishe mada. Amesema unapigwa dash dash mwaka wa pili, huna nyumba, eti huna ndoa. Hapana, uongo, hajasema, unajua. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu Dija_kind anasema Zuchu mwenyewe maskini hata kuongea hawezi, namuonea huruma jamani, unajua. Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Mina Haji ameandika wewe Zuchu acha kujidhalilisha, huyo Mondi ni mwanaume wako, kwani huyo mwanaume wa bongo nzima, kama hujui eti mwanaume wangu. Zuchu unachekesha sana. Du, huyo ni Mina, ndivyo ambavyo pia amecomment hivyo. Lakini pia Msukuma_mdogo TZ ameanza kwa kucheka alafu akacomment kwamba Zuchu basi inatosha, kivumbi leo. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Chite Young ameandika whatever I want for me. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Flawinas ameandika kwa hiyo Zuchu sisi Njombe wachawi. Ndivyo ambavyo pia ameandika, lakini nafikiri ameandika hiyo comment kwa sababu Zuchu amemwambia pia Mange kwamba Mange baada ya kuzungumza kwamba Zuchu ana miaka 2 sasa hivi yupo na Diamond Platnumz alafu hata haolewi, kwa hiyo ataishia hivyo hivyo tu kumpikia Mondi na asiolewe. Na Zuchu akawa amemwambia Mange kwamba ye mwenyewe Mange mbona ni mjane, kama vipi amposti na yeye mwanaume wake ili watu pia waone je, anastahili ili pia waweze kumposti, au kama amposti mwanaume wake ambaye hana makosa yoyote yale pale ya kuweza kumrusha roho. Na ameitaja Njombe hapo kwa sababu akasema kila mtu ana bahati yake na kila mtu anajitafuta kivyake. Kwa hiyo kama Mange anaweza akapita Njombe, basi yeye atapita Sumbawanga. Na anasema wao yeye na Mange wanahitaji pia kuombeana dua kwa sababu ni kama watu ambao wapo sawa tu kwenye suala zima la mahusiano, unajua. Lakini pia huyu anaitwa African Queen ameandika Mange kutoka Marekani vijijini kajisemea Baba Levo, alafu akacheka kama ihusiani vile. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kidegesho amecheka alafu akasema Zuchu tulia, wewe kuchamba ujui, unajua kupanic na hasira, na wewe ndio umepanic, maana umepanic mama, tulia tulia. Mange akiamka alikuwa anakusifia unapendezana na Mondi, sasa ropoka lopoka hujui kumchoma, yani yote unayoongea hayajamchoma, ila akiamka sasa utakuja ingia live tena, tulia. Ukuwa na haja pia ya kujibu, mbona muhusika Mondi hajajibu? Mama kupanic kuvunja TV, tunangojea siku upatwe hasira tena, Mondi akuchiti ufanye tukio lingine. Unajua, afa kaandika Esma Platinum, mlinde kaka, siku akirudi tukio lingine, mama panic na king'ang'anizi ili pia atimize malengo yake, atamvunja mguu. Huyu yuko kwa Mondi sababu Mondi nao ni mtu mkubwa, kwa hiyo anaona hapo kapata bonge la jitu, na anavyoona jamaa ana pesa na ndio bosi. We, kwa nini Zuchu atoke amwache hivi hivi? Yani hapo mtagandwa kama Mondi ndio kamtoa usichana wake da. Alafu akamaliza pia kwa emoji ya kucheka. Comment zipo mingi sana watu ambazo pia wamekuwa wakizishare kuhusiana pia na hayo ambayo Zuchu ameyazungumza kuhusiana pia na Mange alivyomwambia kwamba yeye ana muda mrefu amekaa hajaolewa, lakini Zuchu akamwambia kuolewa ni swala la muda na muda haujafika, unajua. Ila wote pia yeye pamoja na Mange kwenye swala zima la kuolewa ni jambo ambalo pia wako sawa, kwa sababu wote pia wanakutana na hiyo kadhia, kwa sababu amemtaja Mange kama mjane, kwamba yeye mwenyewe ni mjane na hajawahi kumuonesha mwanaume wake mpaka leo. Kwa hiyo wasimseme yeye kwamba ni kwa nini hajaolewa na Mondi mpaka sasa hivi, kwa sababu pia swala la kuolewa amesema kwamba ni majaliwa na ikifikia muda ataolewa, ila tu alipokazia ni kwenye swala la kupigana na kwamba hawezi kabisa akampigania mwanaume kwa maana nyingine yoyote ile pale, yani sio tu Mondi na wala hawezi kugombana na mwanamke mwenzake, sio tu Gigi bali mwanamke mwenzake eti kwa sababu ya mapenzi. Hawezi kabisa, kwa sababu yeye sio mshari kama ambavyo pia amezungumza. Yo, big shout out kwa wote ambao wanaifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.